Hajamaliza, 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 hajamaliza. Mtazamaji, samahani, mwamba tumekutana naye leo, jambo limekamilika 1 kwa 10. Atuambie neno, atuambie neno tufurahi wa Tanzania, walimwengu kwa ujumla. Anajisikiaje leo jambo kukamilika katika namna iliyo bora? Sheikh, salamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jambo bila shaka limekamilika.
Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat.
Unawaambia nini wa Tanzania baada ya jambo kusheheni nyomi la mwaka huu kuliko la mwaka jana? Unawaambia nini wa Tanzania na walimwengu?
Watanzania nawapigia salute. Watanzania nawapigia salute, nawapigia salute. Mmeishangaza dunia, mmeushangaza ulimwengu kwa namna mnavyojitokeza. Uwanja wa Mkapa leo umefurika mpaka uwanja wa Uhuru, na hii ni kutokana na mapenzi yenu makubwa kabisa Waislamu na Watanzania kwa ujumla, ndio yaliyopelekea haya mashindano leo kuitwa kuwa ndio mashindano ya Qur'ani makubwa zaidi duniani. Sina la kuwalipa, Allah atawalipa.
Tulikesha na mvua, lakini wakati mashindano hakukuwa na tone moja hata la mvua. Nini siri yake kubwa?
Hata mimi nilikuwa nina wasiwasi, na Waswahili wanasema wasiwasi ndio akili, juu ya mvua iliyonyesha Ijumaa na Jumamosi hasa. Tukawa sisi letu ni dua. Tulikuja kusoma Qur'ani nzima katika uwanja huu Jumamosi kuamkia Jumapili.
Mashallah.
Tulitawassal kwa Qur'an, tulimwambia Allah, kitabu ni chako na mvua ni yako, tunakuomba usiroweshe kitabu chako kwa mvua yako. Na hatimaye leo waliotegemea mvua ingeshuka haikushuka. Wallahi si uchawi. Wako wanaudhani ni uchawi. Hakuna uchawi wa namna hii. Uchawi wenye uwezo wa kuzuia mvua hakuna, bali hii ni Qur'an. Na kumbukeni ya kuwa Al-Hikma Foundation sisi ni watu wa Qur'an. Uchawi kwetu ni miko, na uchawi na Qur'ani haviwezi kukaa pamoja.
Kishki anatosha, Kishki anatosha. Mashallah, mashallah. Mtazamaji, mambo ni mazuri na kila mtu ameshuhudia yaliyojiri katika viwanja hivi. Wallahi, wasiwasi ulitanda, watu walipata shoko katika nafsi zao, waliogopa wakaingia hofu, wakiona kwamba mvua itanyesha, hali itakuwaje? Lakini mazingira leo yalikuwa baridi, hakuna jua, hakuna mvua, kila mtu kajionea mwenyewe. Hawa jamaa ni masharifu, hawa jamaa ni mawalii. Amesema Sheikh Alhadi Musa kwamba Kishki anatosha, hatoshi. Watu wamesema anatosha, nasi tunasema Kishki anatosha. Kwa heshima hii ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na aidumishe na aikuze Al-Hikma Foundation. Shukran. Mimi ni Jafar bin Abdurrahman. Mtazamaji, katika jambo hili zito, jambo la Qur'ani la Al-Hikma Foundation, tumekutana hapa na mwenyekiti wa Manasiki Haji and Umra, atuambie leo hapa wamejipangaje wao kwa ajili ya usafiri huu na kuwapeleka watu Makka na Madina kwa ajili ya ziara maalum ya kiibada. Sheikh,
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kumsalamu warahmatullahi.
Kwanza ni furaha kubwa tumejumuika katika uwanja huu wa Mheshimiwa Benjamin Mkapa, na kubwa kabisa tumejumuikia Qur'an. Kwanza Mwenyezi Mungu atunawirishe sote tuliojumuika pamoja katika kuihudumia Qur'an. Sisi tumekuwa ni wadhamini wa kutoa tiketi ya Umra kwa waliokuwa ni washiriki katika siku hii ya leo, na tumejipanga vizuri kwenye haji kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza kuwahudumia mahujaji kwa kiroho, na pili kuwahudumia kutokana na hoteli tulizochagua. Tumepata hoteli ya Best Western ni mita 800 kutoka msikiti wa Makka, na pia tumepata Madina hatua 70 kutoka msikiti wa Masjidi Nabawi. Hizi ni hatua kubwa tulizofanyikiwa na tumeshalipa, na alhamdulillah tuna mahujaji wengi. Kwa hiyo wale ambao wana nia ya kusafiri na sisi, karibuni sana kuja kujumuika na sisi. Lakini cha kuwaomba pia mahujaji, sisi tunahijisha kwa dola 5,800. 5,800 ni huduma ambayo ni taasisi ambayo imejali Mtanzania na imejali hali za kiwatanzania. Kwa hiyo tunawashukuru sana, hasa hasa chaneli yetu hii ya Saimu Gwao tunaishukuru Na pia imerusha tangu mwanzo mpaka sasa. Wajazakumullahu khair inshallah.
Mkurugenzi, labda niseme kitu kimoja. Leo tumeshuhudia leo 1 kwa 10. Kuna watu leo wamekuja hapa hawafikirii kama watakwenda umra, hawakuwaza, ni nyayo zao kufata Qur'ani, thawabu moja kupata 10. Hili mliliwazaje hili kuwafanyia watu surprise ya kutisha kiasi hichi?
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukupa bahati sana bila ya wewe kutaraji. Ndo pale aliposema fayusbihu mu'minan fayumsi kafiran wayusbi kafiran wayumsi mu'minan. Hivyo hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotufundisha, akasema kuna saa mtu anaamka hali ya kuwa hana imani, lakini jua likizama atakuwa na imani, na hivyo hivyo anaweza akaamka hana imani basi akapata imani. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni surprise nzuri, watu wataenda kuitembelea nyumba tukufu ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzuru kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa wataipata raudha insha Allah.
Dar es Salaam mnapatikana wapi mwenyekiti?
Dar es Salaam sisi tunapatikana Mikocheni B, kituo ni kwa Nyerere, karibu na ubalozi wa Malawi, nyumba namba 8. Karibuni sana, na mimi ndio mkurugenzi mkuu wa Manasik. Jazakumullahu khair, na Mungu awalipe inshallah, awahifadhi inshallah.
Amin Shukran sana.
Jazakumullahu khair.
Bila shaka leo umeshuhudia mtazamaji mwenyewe, kuna watu wametoka nyumbani hawawazi, hawafikirii kama Qur'ani wanaoifuata inakwenda kuwapatija na jambo la ajabu katika maisha yao. Watu leo wamefanywa surprise kwa kuhesabiwa viti tu.
هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. صدق الله العظيم.
جزاك الله خير شيخ.
ما شاء الله شيخ حبيب، قلت لي ستفوز في يوم قبل أمس وما شاء الله ستفوز. جزاك الله خير، بارك الله فيك ما شاء الله.
Takbir! Takbir! Tak tak takbir! Kijana Luqmani Shema 14 umri wake, kutoka katika nchi ya Rwanda. Hivyo ndivyo aliyotamatisha nafasi ya ushiriki wake katika mashindano haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kadhalika hadhara yote kwa ujumla. Allah tabaraka wa taala anatuambia yufuna bin nadhir wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Kamati kuu chini ya kiongozi wetu Sheikh Nurdin Kishki, takribani wiki moja kuelekea tarehe ya leo, katika jiji la Dar es Salaam palikuwa na joto kali sana na jua kali mno. Hali ya hewa ilikuwa ni ngumu, lakini pia pakiwepo na tishio la kunyesha mvua. Tukaweka nadhiri, Allah tabaraka wa taala akizuia joto na jua lake siku ya leo, kadhalika mvua yake, Waislamu wapenzi wa Qur'ani wakaingia ndani ya uwanja huu, tutasujudu kumshukuru yeye mbele yao. Hii ni kuonesha udhalili na unyonge wetu kwetu. Takbir! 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 Tutekeleze nadhiri insha Allah. Allah mtukufu anasema waliomwamini yeye wanatekeleza nadhiri zao na wanaiogopa siku ambayo shari zake zimeenea, hazimwepuki mwanadamu ila yule alimwamini Allah. Takbir! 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 Alhamdulillah ya Rabbi, tuandike Udhalili wetu huu katika mizani ya mema yetu duniani, kadhalika kesho yaumul kiyama. Sasa hivi ni nafasi ya mshiriki wa 16, nafasi ya mshiriki wa 16, jina lake, nchi anayotoka ni Uganda.